Cheko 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 che. Hallelujah. This is one for my amazing. Ah, leo kuna waka leo. Leo na watoto leo. Bukula. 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 Upakuche. Ese ni sepacho. Waluya wanajua kupenda.
Welcome back to the studio, guys, and we have Damian here. Ulisema wewe ni mwana wa Ingo.
Of course.
Yeah?
Niliamua kujaribu kidogo kufurahisha watu wa home pia.
Yes. Okay, so describe us to mtu mwenye hajai kuona.
Yes.
Who is Damian?
Oh, Damian Sanya, of course, he's a talented man and a hardworking man and a musician and also a CEO.
Mm-hmm. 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 A CEO.
Yes.
CEO for?
I own music studio.
Oh, una produce which type of artists ama hakuna specifics?
Yes. We produce all type of music from audio and video production.
Uh-huh. Mm-hmm. Oh, that's nice.
Yeah.
So tell us about your music. Hii yenye tumesikia leo.
Yes.
Yes, that is inaitwa Tesa Tena.
Inaitwa Tesa Tena.
That's right.
Yes. Yeah.
What brought about Tesa Tena?
Ah, Tesa Tena ilikuja ni idea fulani.
Mm-hmm.
First of all, mimi sikuwa nimefanya ngoma hii ya rhythm ya Kiluhya.
Mm-hmm.
Mimi ni mtu wa ma afropop, ma hizo unasema bongo flavor na nini, hizo za Kiswahili Kiswahili.
Mm-hmm. Yeah.
But my friend Pacho Boy akakuja akaniambia niaje, si let's try to do something different yenye haijakuwa kwa industry.
Mm-hmm. Mm. Oh, Pacho Boy to mean he's a Luhya.
Yeah.
Yeah.
So tukakaa chini tuka come up, lakini pia tukaangalia soko ya industry ya Kiluhya inakaaje.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Watu wengi sana wamefocus na kufanya zile za yani za kinyumbani sana.
Mm-hmm.
Sasa sisi tukakuja na Kiluhya lakini iko modern kidogo, ndio maana tunaimba Kiswahili nini tuna vibe.
Kiswahili, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So tuka come up naye na God akatubless, ikaenda so viral.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, so that's it.
As an artist, what comes first? Is it the lyrics or the making of the beats?
Me personal, what comes first ni melody.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Na sana kutafutia maneno mimi. Yeah.
Yeah. So unaweza come up with maneno sahi ama you're the person you have to sit and write.
That depends, but mostly mi come up na nikuja na melody, I hate and take more than 3 minutes kama sijapata words za kuvesha kwa hiyo melody.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So that's my trick ya kuandika mziki. Yeah.
Okay. So what is your song that is right now enye tunaisikiza sahi yenye ina hit?
Yes.
Tell us about it.
My song yenye na trend saizi inaitwa Niambie.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Bado nimepiga na vibe ya Kiluhya because niliona watu wananipenda sana kwa hii side ingine.
Mm-hmm.
So inaitwa Niambie.
Are you Luhya?
Yeah.
Oh yeah, Mwana Yes.
Yeah, I'm from Kitale. So that is it. So kuna ngoma inaitwa Niambie.
Mm-hmm.
Sijaifanyia video, lakini that's the thing, the song ina trend sasa hivi.
Mm-hmm. Mm.
Yeah.
What brought about the writing of Niambie?
The writing of Niambie, it was just a song enye inaambia msichana, just tell me ulinipendea nini?
Mm-hmm.
Tell me the exactly thing because most of sasa msichana niambie sasa kama ni ndevu, kama ni nini, kama ni the way naimba, aniambie, because watu wengi sana wanakuwa kwa relationship, lakini trust me, lazima kuna kitu fulani yenye imekuwa attract kwa the you.
Mm-hmm. Wewe unataka msichana akupende nini? Akwambie. Ehe. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Kwa a certain person, yes.
So mi nataka kujua sasa, mi sitaki tukaange tu.
Mm-hmm.
Yeah, that's it.
Mm.
Yeah.
So you told me that you have a channel, but the channel was hacked. Tell us what went down for you, your channel to get hacked.
Yes. It was date 13.
Mm-hmm.
Mi nilikuwa na browse zangu kwa laptop kawaida, ni nini kuangalia, kufanya ma research and nilikuwa natumia kompyuta ya studio hiyo ina vitu vingi sana hizo ma software.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So email yangu of course nakuanga hapo.
Mm-hmm.
So kuna link niliclick, the wrong one ya hackers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That is the thing. Yani hata I can't explain more than that.
So ni link ilitoka kwa someone you don't know.
No, it's the link yenye inakuanga kwa hizi sites za ku download hizi software za kuproduce mziki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So unaweza pata iko hapo lakini it's not the right one, ni fake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So mi nika click link, nikaanza kunini kama download nini nini.
Mm-hmm.
From there channel yangu ikapotea.
Wow.
Yes.
So it was a link that you didn't know. Now ukai click.
Nika click.
Have you tried getting it back, the channel?
Of course, of course.
Mm-hmm.
And first of all, sorry.
What is the process? Mm-hmm.
First of all, after ku channel kuenda, because kila kitu ilipotea kwa hiyo computer zikafutika nini nini, Gmail zikapotea hadi kwa simu zingine na malaptop.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So the guy wenye wali hack ama wenye link ni wazungu.
Mm-hmm.
They were from Germany, I think so.
Mm-hmm.
So wakaingia kwa channel wakaanza kuplay Bitcoin.
Mm-hmm.
Hiyo game.
So wakaanza kustream live sasa, watu wamejaa, almost more than 100 people, 1000, because channel yangu ni kubwa sana.
Wameingia. Ni kubwa, yeah, that's right.
Yeah, so watu wakaanza kustream. So wakastream kama for 3 hours, wakastop. Then tena wakakuwa na advertise hapo hapo, wakiambiwa tutakuja tena saa 2 usiku. Wakakuja tena wakaanza kustream, but wakastream kama 30 minutes, YouTube waka remove now the channel because YouTube waliona, ai, msanii tujamzoea kwa, because Bitcoin ni vitu za uongo, of course, za kutapeli watu.
Yeah. Kwa channel, that's right.
So YouTube sasa wakachukua channel nao, kila mtu akalose. So ndio nikaanza process mimi sasa kuanza kufuata email, because hata email sikuwa naweza kuaccess.
Yeah.
So ndio nao nikarudisha email. Sasa hizi na process venye naongea na YouTube wanirudishie channel back.
Okay.
So that's it.
Sorry for that.
Yeah, thank you.
And we need to be more vigilant. Kama artist, tukipoteza kazi yako na portfolio yako yote, it's not right.
Yeah.
And hiyo inakurudisha nyuma, and we are sorry for that.
Sure. Yeah. Thank you.
Tell me, what is the moment, the defining moment that made you approach music professionally?
It was 2017. Okay, I started singing nikiwa mdogo, lakini sasa professionally ile sasa kujitambua na kuanza kuingia studio, it was 2017. Yeah, hapo ndo niproduce ngoma yangu ya kwanza kitambo. Hivyo, yeah.
Na since 2017, challenges gani umepata in the industry?
Yeah. Of course, challenges ni nyingi sana. Oh, number one ni unajua, sijui kama ni mimi ama sijui kama venye mimi naonaga mtu mwenye amebarikiwa na kipaji, I think mambo inakuanga tu mengi, your background is not good, nini, yani unafaa tu kustruggle sana. So first of all ni kustruggle na how to, yani kujisimamisha in terms of even producing music, audio, video, doing a promotion and many things. So hiyo imekuwa challenge. Hata kama unatoa ngoma kali aje, mnaishi kujisikizia wenyewe na rafiki zako. So challenges zimekuwa nyingi, lakini pia sometimes unapata competition pia.
Is criticism one of the things you've encountered?
No.
That's nice.
That's good.
That's really nice for you, yes.
That's good for me.
Because in the age of social media, tumepata so many people are criticizing maybe things that you're doing.
Yeah. Yeah. Yeah.
And if you have not found it, it means you're doing a really good thing.
Yeah. Sure. Yeah, sure.
Yes.
Hiyo mimi kwanza hata kama sijatukanwa na fanyanga hata kitu anitukane so that things ziende kuwa sawa.
Yes.
Yeah.
Okay. So what message or feeling do you usually like to bring in your music so that watu enjoy your music?
First of all, of course, ni hiyo kuenjoy. But the second thing, mimi na ukisikia nyimbo zangu nyingi, yani huwezi kosa kulearn kitu hata kama ni ya mapenzi, there is something utalearn. And that's why natoanga nyimbo nyingi, nimetoa ngoma, nimetoa hata gospel, nimetoa hata ya kuinspire watu, never give up, vitu gani gani. So we're gonna make sure hata kama una enjoy, lakini there is something utalearn because maybe unapitia that time ama uliwahi pitia ama unaijua. That's why me na focus on.
Would you ever want to box your genre of songs like into one type of thing? Let's say ukwe kama gospel artist, ama secular musician, ama you doing both?
Of course, first of all, unajua kujicategorize kusema wewe ni msanii wa kitu fulani, that is limiting yourself.
Yes.
Na mimi ni msanii, kwa I can do what yenye nakuja hapa.
Kwa akili ya.
So nikisema nasema sasa mimi ni wa secular tu, ina maana hata nikipata idea kali ya gospel ya kuinspire msee, siwezi fanya kwa sababu najiita secular. No, me I just do a good music as long as ina bless mtu, I go with it.
So when you're not in studio performing, how do you recharge?
Yeah.
What gives you the mojo to go on?
Of course, first of all ni my producer Opix.
What does he do?
Si ananiambia oya ni aje.
Yes.
Watu wanasema you are the next icon wa Kiluhya or Diamond Platnumz, sijui nini. Do it, man. So inanipatia motisha na kuona I have the right people in my background. Mimi situmii pombe, najua umekuwa umenitega up, situmii pombe, situmii bangi, situmii chochote.
Okay.
Ni maji na producer wangu na the people around me. Yeah, that's it.
If you were not a musician, what would you do?
Yeah. Mimi ningepigana because even my nickname background naitwaga Tyson. Maana nilikuwa napigana sister yangu sana.
Tyson. Yes.
Nilikuwa mkubwa lakini nampiga. So kama singeimba, I feel like ningekuwa mtu wa boxer, mtu wa kupigana.
Na mbona haukuipursue as a career?
I think it was not the right one. I think kama haiko, unajua mimi I don't force things. Kwa kama haiko kuja hiyo, I feel like haikuwa the right thing.
Yeah.
Yeah.
Okay, so what should fans listen to? Wangoje nini this coming year?
Vitu vingi. Kolabo Lakini pia kusupport wasanii wengine. Si I told you I have a studio.
Yes.
Kwa hiyo kuna wasanii nitasupport na wanapenda sana, ukiangalia kufuatilia hata comments, wanapenda sana the way na support watu because na support sana. And then pia nitajigroisha tu ki business. Kuna vitu zingine pia mafans wangu wanapenda nikifanya, nikiwauzia, they love it. Kwa wataona in a big way because they love kuona msanii wao anapiga steps. Kwa nitafanya vitu vingi zenye zina make happy, sio music tu. Yeah.
Umetoka Bungoma exactly wapi?
No, not Bungoma. I'm from Kitale.
Okay, umetoka wapi? Kitale.
Yeah.
Okay. So in Kitale, tunasema aje, let's wait for something big to come? In Luhya now tell me, stay tuned for something big to come. Ehe.
Lekha khulindile ekindi kheicha.
Leha kundilile eka.
Lekha khulindi.
Ehe.
Okay, lekha khulinde.
Leha hulinde.
Acha tungoje.
Ehe.
Ekindi
Ehe.
elicha. Ingine inakuja.
Ehicha. Leha kundili. Leha kundie ehicha.
Khulinde. Yeah.
I know I have tried. What is one thing you'd tell someone who wants to start as a musician today?
First of all, you have to have three things here. First of all, you have to, unafaa kuwa na respect. That's number one thing. Sisi watu wetu kama sio kuheshimu watu kama hivi tunakimbia ni uko star lakini unang'ang'ana make sure things ina move ni respect.
Yes. Yeah.
That's the number one thing. And then the second thing, lazima ukuwe na bidii. Like ukuwe na energy. Hakuna kitu inafaa kukustop. And then the third thing, of which mimi naita ningi inakuwa the first, is to put God first.
That's right.
Unajua unaweza kuwa hata unang'ang'ana, ndio uko na nidhamu, uko na nini, but kama una Mungu yani mwenye amebless hiyo kitu, I think haitakuwa iko sawa.
Yeah.
That's it, yeah.
Sawa sawa. So unaweza tutizia song yenye inakuja,
Naweza watizia yenye ina trend.
yenye ina trend?
Yeah.
Yes, you can tease that for us and then we'll come back to the Tesa Tena, the one we were, because tulikuwa tumesikia vizuri.
Yeah. Yes. Sure.
Yes, so tease us.
Busime bwe kumoyo kwanje, musilima niwe tayanje, kane kuchewe mai wanje, mbolere switi wenyazina, nataka nikupende milele we, moyoni niweke usichelewe, hata nikikosa unelewe, kwako ndo napona.
Hey, kwako ndo napona.
Yes.
I know the type of genre is such a good thing.
Thank you.
Let's go to Tesa Tena because you should keep on tessering.
Yes. Yes, I'm still censoring.
Yes. Oh, okay. Yes. Thank you, Damian, for coming.
Thank you.
And after this, we are going to top five. That is top five in Africa.
Sure.
And then some more trending stories coming. Keep on commenting hapo so that we can stay tuned. And where can we find you?
You can find me everywhere in social media as Damian Sanya, YouTube, Spotify, Boomplay, and everywhere.
And please get your channel back. We are praying for that.
I will. I will. Thank you.
That's right. Let's go to Tesa Tena.
Mwenzenu mi nataka kupenda, moyo wangu nataka Muluya, Waluya wanajua kupenda.
Ooh.
Aya, uche kuche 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 kuche. Hallelujah. This is one for my